Mtaa wa Buza unachemka.
Vipi mwenzetu? Mbona sidiria mkononi na mashuka juu? Umepata na nini? Maana hapa nimekaa muda mrefu na kusubiria mpaka jua linakuchwa. Haya, naenda umepatwa na nini?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani kilichonikuta huko, shilingi 30,000 kidogo ndio uhai wangu.
30,000 ndio kutoa wako kivipi?
Acha tu shoga yangu. Nimekutana na kitu hicho, masaa 5 hapumziki. Shilingi 30,000 kidogo ndio wao.
Semeni, kila siku nakwambia wewe ni bado mtoto mdogo sana. Inabidi ukipata vitu kama hivyo unifate mimi hapa somo yako. Upo? Haya. Ni nani tena huyo mtu?
Sema Kikome.
Kikome.
Ndio.
Kikome huyo huyo.
Huyo Kikome.
Sasa Kikome ndo kutoe jasho, akukimbize wewe hivyo ulivyo.
Yaani karibu shoga yangu kanitia aibu mtaa mzima. Nimetembea na shuka la sidiria mkononi, watu wote walishangaa.
Kwanza pole shoga yangu kwa huu msiba uliokukuta. Na hakuna mwanamume ambaye anatumia masaa 5 bila kupumzika sekunde moja. Huo ni mkongo tu. Alafu ishi kwenye kodi wewe. Yaani unakuwa kama sio chama langu, kama sio pacha. Acha hizo bwana. Leo umenifelisha yani.
Mtau tawetu watu na vioja tawabuza. Kikome anacheza soka kwa juhudi, alikimbia uwanja kila jioni sana. Sasa ugonjwa wa gono umembana, analalamika maumivu kitandani. Maisha ya mtani kioja kingine, hakuna amani wala utulivu kweli. Mama Papala anapiga kelele kote, anataka kila shilingi ya mwanae. Mzuzu kalala fofofo asubuhi, kila mtu anawaza chake tu.
Buza mtaa wa
Mbwanga Uswahili umejaa hapa Buza,
Vyote vimeisha mdogo wangu. Asante, nashukuru.
Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majajabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga, vurugu kuanzia asubuhi mpaka jua linazama.
Asante sana. Haya. Ni wewe tena?
Ni mimi?
Mambo
Safi. Natoka muda ule.
safi, karibu.
Mimi nikukaribishie wewe hapa. Hapa ndo nilipopanga.
Aha. Kumbe na wewe unakaa humu?
Mwaka wa 3 sasa nipo hapa.
Na mimi nimehamia humu.
We.
Hata ule muda ulinikuta natoka kule, nimekabu. Ndio nilikuwa natoka huku.
Nikuto kujua.
Yaani nakushukuru sana. Kiukweli umenisaidia sana. Wewe kaka ni mkarimu sana.
Katika hilo ondoa wasiwasi. Mimi mtoto wa kiume na jibu wangu napoona mtoto wa kike unaitwa unyonge, lazima niingilie kati.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu hapa nyumbani.
Mtani kioja kingine, hakuna amani wala utulivu kweli. Mama Papala anapiga kelele kote, anataka kila shilingi ya mwana.
Nda saizi. Nakusalimia.
Jamani.
Vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza.
Dadangu ya zoea hapa. Kwa vile umefika huko hapa, ya zoea ndio maisha yetu haya.
Haya.
Karibu sana.
Tajiri wa migogoro, majajabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga, vurugu kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Hakuna siri inayoweza kufichika kabisa hapa, wote wanajua na tabia za umbali. Uswahili ni daraja la vimbwanga.
Sisi ndio kwaje?
Unajua unachokiongea kipo sahihi kabisa yani. Yaani haujakosea hata kidogo. Wewe mtu mzima, kwenye mengi kuna mengi yani. Si unanielewa?
Mimi sijakuelewa tu, imepigiwa kwa yule Jamaa vipi? Mbona shida yenyewe hajatatuliwa afu anaondoka?
Unajua jana nilipokuja hapa kweli nilikuja na shida yangu. Ila nilipofika tu nikaikuta shida nyingine.
Kwa hiyo ulimuelewa.
Hata bora ningemuelewa. Yaani unakumbuka? Najua unakumbuka maana ni jana yake jana tu, yaani tulijana jana. Nilikuja kwako nikamwambia mwanangu, nataka kile kitu kile cha nanilio.
Eneo cha vumbi vumbi.
Hata mtu mwenyewe niliyomtarajia ndo alikuwa yule pale akanichomesha maini. Hata nimekuja zangu huku na mkuta ndo yupo huku. Hata ulitaka nifurahi.
Ah, kweli ndio.
Wewe mwenyewe unaona kile kifaa kilikuwa kimenyoka.
Yule jamaa muuaji. Sijajua kwako, ila kwangu jamaa muuaji. Yaani nijikuta kabisa nimeenda mwisho siku mpaka gazi mwili mzima hapo kajuta bado naamo tu. Wewe ya.
Hata bora wewe ganzi kutokana ulikuwepo chakula, niulize mimi. Lakini hivi ile kitu uliitoa wapi?
Bwana ile bana ilikuja tu kwamba kama sample. Alafu ile imetoka Kongo kwa wenyewe, Kongo yani Kongo kindaki ndaki. Wale watu wafupi wale ambao wanakaa porini wale. Wewe.
Kumbe mpuzi eh? Yaani umechukua sample ukaja kunisampulia yani. Ukanifanya mimi la mfano. Niliumia mwanangu. Yaani mpaka kwenye ukuta nikaona kwenye ukuta panafanya fanya hivi hivi yani. Oya. Yaani nishukuru tu hela nilikuwa na hela.
Kwa hiyo
Nikaita tagi ubavu pale kaja yenyewe kwenye 18 tata nikaruka nayo. Ila dadeki ningetoboa hata godoro mimi.
Sasa kumbe nini?
Ila mwanangu wewe. Unajua nikikaa na wewe story haziishi. Alafu sasa hivi saa 4 kasorobo tu dakika 20 na ngapi sijui. Kama unavyo nyumbani kwetu kule mabondeni. Wacha mimi niwahi.
Nasi wame. Unaangalia mabondeni nini?
Hata niame kule mimi nitakaa wapi?
Sio kuja kwa mjini huko.
Mimi naweza pigo za huko makodi yenu hayo.
Wapi takitoka?
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mwajuma Nchoko na machokodo, janja wa vitimbi mtaa mzima, anajua kutegea kutegea kila siri. Mama papa la kize cha hila, tamaa imemuja moyoni, anawinda mali za kurithi tu. Mzuzu amepanda nyumba ya baba, hataki kufanya kazi ya mikono, anasubiri kupata vya bwerere. Dalali naye anatafuta chumba kimoja. Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mtaa wetu watu na vioja, mtaa wa Buza. Kikome anacheza soka kwa juhudi, alikimbia uwanja kila jioni sana. Sasa ugonjwa wa gono umembana, analalamika maumivu kitandani. Maisha ya mtaani kioja kingine, hakuna amani wala utulivu kwe. Mama Papala anapiga kelele kote, anataka kila shilingi ya mwanaye. Mzuzu kalala fofofo asubuhi, kila mtu anawaza chake tu. Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Vurugu kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, hakuna siri inayoweza kufichika kabisa hapa, wote wanajua na tabia za umbali. Uswahili huu ni daraja la Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa mgogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga.
Mabonge, wapi tena hiyo?
Huu mguu unakuja kwako fundi Asia.
Nakuja kusuka.
Kwa kweli nitakuongopea. Unaona mguu huu, naenda huko kwa Semeni. Kwani leo hujui kama kuna mechi?
Nilikuwa nimeshasahau shoga yangu kama leo kuna mechi.
Basi mguu huu naenda huko kwa Semeni.
Ehe, subiri nikwambie. Alafu nilikuwa nimeshasahau. Hivi unajua jana shoga yako alichokifanya Usemeni? Nimeshuhudia kwa macho yangu. Tena macho yangu haya mawili. Jana ametoka ndani kwa Kikome na kwambia mkuku mkuku na mshuka wake kajifunga na sidile yake mkononi.
We.
Mtaa mzima tu wanajua. Wewe tu ndo hujui habari hizo. Si anajifanya yeye malaya. Tena anajifanya yeye malaya yule mwenye cheti. Sasa kwa jana lilomkuta kwa Kikome naona cheti chake kwa cheti cha uchizi.
Du. Haya leo makubwa. Ila shoga yangu, muda huu wa kusuka sina. Naelekea huko kwa Semeni. Kesho tutakutana.
Basi sawa, kama unaelekea huko kwa Semeni, haya tuongozane wote tukaachane pale njiani, na mimi mwenyewe naenda huko kwa inabidi nirudi tu.
Haya.
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mwajuma Nchoko na machokodo, janja wa vitimbi mtaa mzima, anajua kutegea kutegea kila siri. Mama papa la kize cha hila, tamaa imemuja moyoni, anawinda mali za kurithi tu. Mzuzu amepanda nyumba ya baba, hataki kufanya kazi ya mikono, anasubiri kupata vya bwerere, dalali naye anatafuta chumba kimoja. Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mtaa huu, mtaa wetu, watu na vioja, mtaa wa Buza. Kikome anacheza soka kwa juhudi, alikimbia uwanja kila jioni sana. Sasa
Hivi wewe mwanamke, wewe ni mpumbavu eh? Wewe ni mpumbavu? Wewe una mamlaka gani kwenye nyumba mamangu mimi na Mwajuma Nchokonoe ukatuambia sisi tulipe kodi tena kwa maandishi kabisa? Wewe una akili wewe? Kuna kipi kinachokuhusu hapa? Umechangia hata tofali kwa mama yetu sisi?
Mume wangu. Kwani mimi kosa langu hapo liko wapi? Eh? Kila kitu humu ndani kikifanyika ni mimi. Hata akinya kunguru basi nitambua nimekunya mimi. Eh? Mimi nasi tulikuwa ndani. Mimi nimetoka nje nimeliona bango nikajua mwenzangu umeliona. Eh? Labda bi mkubwa wako ndo kabandika.
Vipi eh? Yaani asubuhi asubuhi watu tumelala tuna mastress yetu tunaota mandoto ya akina Abu Nuwasi mnatupigia makelele kweli? Mko serious na kazi nyie? Eh? Hasa hapo cha ajabu kitu gani? Cha ajabu nini hapo?
Wewe uone ile tangazo hapa? Linatuambia sisi tuwe tunalipa kodi kwenye nyumba mama yetu. Alafu wewe mbona kimbelembele sana wewe? Eh? Wewe kwani kinakuhusu nini kwenye nyumba? Kazi yako ni kuleta mpangaji mpya kama wa zamani imemshinda nyumba. Umeelewa? Na siku tupangia pangia.
Hamna baya. Kwani mkilipa kodi kuna shida? Alafu nilichokumbuka kumbe ulikuwa unafurahia eh? Yale maneno uliyotoa jana ulikuwa unafurahi mwenyewe. Naona leo tunafanana wote tunakuamini wote kitu kimoja. Sio baba mwenye nyumba tena. Wewe ni mpangaji kama mimi. Alafu kitu ambacho ukijui hilo bango, kibango hicho kimeandikwa na mimi hapa, lakini nimeambiwa na mama yako nikiandike.
Bora sisteri umekuja. Wewe muona zeshe nazo leta dalali hapa? Amebandika kibango hiki, alafu unasema mamangu mimi ndo kabandika kibango. Mamangu anaweza kuandika kibango kama hiki?
Hiki kibango kaeka nani?
Hivi sisteri, unauliza makali ya mbwa kati mkia unauona? Wewe unaona mwisho inajielekeza huko.
Ah, sio kweli bwana. Mama yake kibango? Kwani serious jamani. Kwani serious na maisha jamani.
Yaani kitu ambacho mkijui, iko kibango iko kimeandikwa na mimi hapa. Mama yenu kanipa kazi, nimeifanya kazi. Mjumbe hauawi. Mpo? Inatakiwa na nyie mlipe kodi kama mimi.
Au kuna baya hapo? Ila wewe hata mimi nimefanya nini jamani? Wewe ukumbuki maneno ulikuwa unanipa hapa jana.
Huyu bi mkubwa ajao kweli yani. Katia kufuli mpya. Yaani kaka kufuli yangu ile kaongeza nyingine.
Ah? Wewe nchokonoe. Yaani kitu ambacho umebugi wewe hujapiga, ungepiga waya kidogo, waya vipi huko? Ungelala huko huko ulipolala huko.
Mbona unaongea nini? Unataka ungeongea ushangingi?
Ushangingi.
Hapa kitu kingine ajao kweli yani hapa.
Kwanza nyumba yetu inamhusu nini? Sikiliza sister. Kama na chumbani kwako wewe Asmani mfupi kamsimamisha mlangoni, tutoe tangazo hili, afu tukajadilia tusiwape faida nani? Majirani.
Unaona unachelewa yani.
Huyu angalau usichana tu vizuri. Yaani fanya kama vile unambaka mtoto, usifanye kwa nguvu, tuondoke.
Papala napiga kelele kote, anataka kila shilingi ya mwanae. Mzuzu kalala fofofo asubuhi, kila mtu anawaza chake tu. Mbwanga Uswahili umejaa hapa Buza.
Umesikia sister? Unajua hili swali kubaliki. Umeelewa sijui? Hili swali liko. Kama unakubali unakubali. Mimi siwezi kukubali kulipa kodi kwenye nyumba mama yangu bwana.
Sikia nikwambie, kama kodi kulipa utalipa wewe. Mimi silipi kodi. Si unanielewa? Kama kati ya kufuli mlango wangu, nakwambia utaufungua. Na wewe kuwepo wapi? Mpaka anafanya ujinga wake wote. Andika hivyo vibango sio vilio na viweka pale mlangoni. Siku zalilishana huku. Haya, wapangaji wanatuonaje sisi? Wanatuonaje? Ah.
Unajua hili swala mimi hata sijui limetokea wapi. Na kitu gani hasa kilichomfanya mpaka sisi atuambie tulipe kodi? Tumemfanya kitu gani kikubwa sasa mkubwa huyu? Eh? Mbona tupeleke kitupeni Zanzibar huyu hatumuelewi. Ah.
Na mimi nahisi haya yote anayofanya baada ya kumwomba hela ule mpangaji mpya. Ndio maana tufanye hizi kelele kibao, vitu ko.
Sasa vitu hivyo vinashabihiana vipi? Yaani sisi kumuomba hela ya matumizi yetu sisi na kulipa kodi. Bi mkubwa atakuwa anazeeka vibaya. Haki ya Mungu anazeeka vibaya. Na usiangalie sana yule bi mkubwa mwenzako ya bondeni anasifika kwa uchawi. Inawezekana bi mkubwa ashaanza kumpa sumu. Kwa hiyo hapo tufanyaje sasa ili tumalize hili swala?
Hapa kuna cha kufanyeje wala tunafanyeje? Yaani hapa anavyotaka yeye na sisi tunataka hivyo hivyo.
Nyie washenzi. Yaani mnakaa kunijadili mimi kwenye nyumba yangu, mnakaa kunijadili. Msichokielewa, nimewalea tangia wadogo mpaka sasa hivi wazee wazima, bado mnatarajia niendelee kuwalea, si ndio? Mle bule, mlale bule. Wewe chumba chako sikiko wazi, naenda kutia kufuli sasa hivi, ili ifikapo kesho kila mtu anipe kodi. Kama hakuna kodi hapa tumeagana, hakuna mtu atakayeendelea kuishi hapa. Siwezi kuendelea kulea kama nalea madonda. Na kingine niwape tahadhari, vikao vya kipumbavu viishie leo. Nikisikia kikao chochote cha kipumbavu mtanitambua mbwa.
Familia ya ovyo, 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 familia ya ovyo, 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 Kelly familia ovyo, kila mtaa wanajulikana. Familia ya ovyo, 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 familia ya